Naam, tusonge mbele mtazamaji. Ni kwamba wataalam wa maji na mazingira wametoa tahadhari ya uwezekano wa mto Ewaso Ng'iro kukauka kutokana na shughuli za kibinadamu na mabadiliko ya tabia nchi. Mto huo mtazamaji wa kilomita 700 unatumiwa na wakazi wa kaunti 6 kaskazini mwa Kenya. Hafla ya mwaka huu ya hamasisho kuhusu maji ilifanyika kwenye mto huo na mwanahabari wetu Bridget Ngana alijumuika na wadau mbalimbali kuadhimisha siku hiyo, lakini mwishowe akiandaa hii taarifa.
Tulianza safari ya siku 3 ya kilomita 25 kwenye chemichemi za chimbuko la mto Ewaso Ng'iro eneo la Timau, kaunti ya Meru, chini ya mlima Kenya. Kutokana na wingi wa maji katika nyanda za juu, mto huu unapoingia kaunti ya Isiolo mambo yanabadilika. Tulipatana na Maria Loboi aliyefika kuchota maji ya matumizi ya nyumbani.
Mnajua maji ndio uhai. Heri ulale njaa lakini bara uwe na maji.
Muungano wa matumizi ya maji hapa Isiolo inasema uhaba wa maji mtoni unasababisha vita vya kijamii.
Maji ikiwa kidogo, hiyo maji inaleta vita zaidi zaidi.
Wanyama pia wanahangaika kwani mto huu ulikuwa tegemeo mjini Isiolo na vitongoji vyake. Kilele cha mkondo wa mto Ewaso Ng'iro ni mpakani mwa kaunti za Isiolo na Samburu.
The involvement of the political class is highly recommended.
We need all to take responsibility. It's not about Water Resources Authority. It's not about NEMA. It's not about KWS. It's not about KFS. It's not about the county government.
Mto Ewaso Ng'iro huelekea hadi nchini Somalia na hutegemewa na watu milioni 4 kati na kaskazini mwa Kenya. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.